Maelekezo tutakayotoa ni kwa ajili ya wanachama wa nchi nzima, lakini vile vile ni kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania yote. Kwa ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekutana, na cha kwanza nataka niwapongeze kwa kazi hii nzuri mnayoifanya. Mapambano haya ya kudai uhuru na ukombozi na maisha ni mapambano ya muhimu kwenye maisha yetu. Ni mapambano ambayo hayajaanza na sisi, na bahati mbaya watawala wetu pengine kwa kutosoma historia ya dunia au kwa kiburi tu vile vile wanafanya mambo ambayo yamejirudia tena na tena na tena, wanakosea vile vile na dunia inawaadhibu kila mara. Viongozi wengi wa Afrika, dunia hii au Afrika hii imewaadhibu vibaya sana kwa kufanya makosa ambayo huko nyuma watu wengine walifanya na wakaadhibiwa, lakini wao hawajifunzi. Kuna marais wengi wametolewa Ikulu kwa nguvu na wananchi. Hutegemei mtu ambao umekuwa na heshima kubwa, una komandi dunia, nchi na kusikiliza, kesho unakuja kutolewa na wananchi Ikulu kwa nguvu, unarushiwa vitu nje, unakimbia nchi. Hivi karibuni kuna mama mmoja wa Bangladesh ndio rais wa mwisho ambaye wananchi wameingia, wakaingia swimming pool, wakaingia kwenye kitanda alichokuwa analala. Sasa hivi ni mkimbizi. Lakini kwa wale msioelewa, labda hatufuatilii vizuri, ukisha kuwa rais kwenye nchi yoyote duniani hapa, umeattain kitu kinaitwa self actualization. Utalindwa, utatibiwa, utalipwa mshahara mpaka siku unaingia kaburini. Kwa nini uruhusu hiyo hali ichafuke, upoteze kila kitu ambacho ulikuwa umeattain, urudi kuwa zero kama hujawahi kuattain? Ni kwa sababu ya ubinafsi na uroho na kutokujali na dharau. Na mambo hutokea wakati ambao hukutegemea. Ndio maana watu wanaoelewa wanakuambia usiruhusu amani ikaponyoka au ule utulivu ukaponyoka, kwa sababu ukisha kuponyoka hauna namna tena ya kuushika. Watu wakishachafukwa wakaamua kuchukua hatua, utaanza kusema ningejua jana nifanye vile nilivyokuwa naambiwa, ningejua ni too late tayari. Kwa kwako Rais Samia, nchi hii sio ya kwako peke yako, nchi hii sio ya kikundi cha watu wachache wa CCM, ni nchi yetu sote. Unavyotaka mtoto wako akae vizuri, ndivyo mama wa Kigera anataka mtoto wake akae vizuri. Unavyotaka kutibiwa kwenye hospitali nzuri, ndivyo kila mtu hapa miongoni mwetu anataka atibiwe kwenye hospitali nzuri. Uongo kweli? Unavyokula chakula, unavyolala, na watu wengine wote wanastahili kula hivyo. Uongo kweli? Na rasilimali za kutuwezesha wote kuishi vizuri tunazo, na nyie mnajua. Nasema uongo? Nyie hapa tuko Musoma, hapo pembeni kuna ziwa. Hiyo ni rasilimali, maji ni rasilimali kubwa sana duniani. Tanzania ni nchi ya tatu kwa kuwa na maji mengi baridi. Tukizungumza maji baridi ni hayo maji yasiyokuwa na chumvi kwenye dunia nzima hii. Watu wengine hawana maji, na vita kuu ya tatu itakayopiganwa duniani itahusu maji, rasilimali maji. Ndio maana wa Ethiopia wameziba kwenye nani, wamefunga kidogo maji yanayotoka Ziwa Victoria kwenda mpaka Misri kutengeneza bwawa lao kubwa la umeme. Ilitaka kutokea ugomvi kati ya Misri na Ethiopia.
Sisi tukifunga Suez Canal, watu wa Misri wote wanakufa kule juu, kwa sababu sisi tuna maji hayo tunayoona ni ya kawaida kwa sababu tunayo, lakini watu wengine wanalazimika kuchukua maji ya bahari. Maji ya bahari yana chumvi, sio maji baridi kama hayo. Maji hayo tulionayo hapo Musoma na Tanzania nzima yanahitaji kazi moja tu, kuchujwa na kuwekea dawa ya kuua wadudu, unakunywa. Wengine wanachukua maji baharini yenye chumvi, yenye uchafu, yanafanyiwa kitu kinaitwa desalination, yanaondolewa chumvi. Kuna system ya kuondoa chumvi. Maji aidha yanakuwa yanachemshwa kwa kiwango cha juu sana, ule mvuke unaotoka kale kamvuke, kama ukifunika sufuria ukaichemsha hivi, ukifunua ile sinia unakuta nini? Si maji yale, ule ni mvuke ambao unakuwa sasa. Wanachemsha hivyo, alafu wanaukinga ule mvuke, chumvi inabaki chini. Ule mvuke kwa sababu unaenda bila chumvi, ndio unaingizwa kwenye mabomba, unachujwa kwa kiwango cha kupata maji ya kutosha, unaingizwa kwenye mabomba, watu wanapata maji. Sasa hebu jiulize, maji yachemshwe, mvuke ukusanywe, upatikane maji ya kutumia hapa Musoma nzima na Tanzania nzima. Hiyo kazi ni ngumu kiasi gani? Si kama mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Lakini watu wanafanya hivyo, wanapata maji ya kutosha. Sisi tunaziwa hapo watu hawana maji. Sisi tunaziwa hapo watu hawawezi kulima. Sisi tunaziwa hapo watu hawawezi kuvua samaki. Nani anaweza kula samaki miongoni mwenu hapa asubuhi, mchana, jioni? Ziwa liko hapa. Haiwezekani, ni furu na furu zenyewe kwa shida. Uongo kweli? Sisi watu wa mkoa Mara hapa, mgodi wa pili kwa ukubwa kwenye nchi hii ambayo ni nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani, uko mkoa wa Mara, uko Tarime. Nyie mnafanana na watu wanaotoka kwenye mgodi mkubwa wa pili kwenye nchi hii na pengine hata wanne kwenye dunia nzima. Mnafanana na watu wa aina hiyo ambao mnatoka kwenye dhahabu. Sijazungumza Kuitope, sijazungumza Bunda hapa kwenye mgogoro panaitwa nini bana, Kinyambwiga, sijazungumza Buhemba, sijazungumza Buramba. Hayo yote ni maeneo yenye dhahabu. Mali yetu inavunwa na watu wachache, sisi tunabaki maskini. Hatujazungumza kuhusu mbuga ya wanyama ya Serengeti ambayo yote iko kwenye mkoa wa Mara. Yote. Nyie watu wa mkoa wa Mara mnanufaika nini na mbuga hii? Ni wazungu wanakuja hapa, pesa zinalipwa, zinaliwa na wajanja wachache huko juu. Kwa hiyo mapambano haya ya kudai maisha bora kwa ajili ya watoto wenu, kwa ajili yenu, kwa ajili ya rasilimali hizi kutumika kwa ajili yenu na kwa ajili ya nchi nzima, ni mapambano halali na lazima tuyaendeshe wote, na sisi tutaongoza haya mapambano. Kwa ndugu zangu, wakoloni walipogundua watu wanapanga mapambano ya kuwaangusha, walitumia mbinu ambazo serikali ya Rais Samia inatumia. Walikamata viongozi wa Kiafrika, kina Nelson Mandela wa Afrika Kusini, wakina Robert Mugabe wa Zimbabwe, kina Mwalimu Nyerere, kina Kwame Nkrumah, wote wamekamatwa na serikali zilizokuwepo za kidhalimu za wakoloni ili wasiwatoe madarakani. Hasa wengine walikaa ndani muda mrefu, wengine walikaa muda mfupi, wengine waliuawa kwenye mapambano kama kina Steve Biko. Lakini ultimately mwisho dunia inatufundisha nini? Kwamba haki inashinda. Haki inafanya nini? Steve Biko, mpigania haki wa watu weusi wa Afrika Kusini, anasema the most potent weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressed. Silaha muhimu anayotumia mdhalimu kukunyonya wewe Ni ubongo wako au ni akili yako. Akikujaza hofu ukiogopa, anakunyonya, kwa sababu ukiwa na hofu huwezi kudai hata haki yako. Ukiwa na hofu kama ni mwanaume, mtu atakuja achukue mke wako, unasema mwachie tu leo alale naye, kesho si atarudi. Tayari ameshakunyonya. Ukiwa na hofu mama, mtu atachukua mume wako, unasema ana nguvu, ni mwachie. Ukiwa jasiri, kinachokufanya uwe na hofu ni is your mind, ni akili yako, ni ubongo wako. Ukikataa hofu, unapambana naye. Ajue nimekufa katika mapambano nikiwa natetea changu. Jua hivyo. Na kwa sababu dhalimu ni mwoga. Usimwone dhalimu anakutisha, ni mwoga, ndio maana anafanya vitendo vya kukutisha. Dhalimu ni mwoga. Mtu jasiri hafanyi vitu vya kutisha mwenzake. Ndio maana mwizi anaweza kuja na bunduki, wewe ukiwa ndani na filimbi, ukapuliza filimbi akakimbia na bunduki. Hamjawahi kujua hilo? Yaani we akijua tu uko macho na bunduki yake anakimbia. Tena huku anapiga risasi, anafanya nini? Kwa nini anakimbia na yeye ana bunduki? Wewe huna bunduki, una filimbi. Kwa sababu ukikataa hofu, yeye mwenyewe anajua hapa na mimi napoteza maisha, au mimi naye nitapoteza nilicho nacho. Kwa hiyo hawa wadhalimu wanatumia bongo zetu kututisha tuogope, watunyonye, watuumize. Tukikataa hiyo hofu watakimbia. Kwa ndugu zangu, nilitaka kuambia hiki mnachofanya CHADEMA family kukutana kama njia ya kuhakikisha mnaeneza chama chetu ni njia mojawapo ya kupambana na mdhalimu ambaye tutamshinda. Afrika Kusini, wakoloni walipojua wakina Mandela wameanzisha chama cha ANC na watawashinda, cha kwanza wakafuta mikutano ya ANC isikutane na watu. CCM wamefuta mikutano yetu, hawajafuta? Kupitia chombo chochote wanachokitumia, iwe mahakama iwe nini, wametumia kidhalimu kutufutia mikutano au kutuletea fujo kwenye mikutano yetu. Tulikuwa tunanyimwa viwanja, mnakumbuka, kwenye mikutano yetu tumeshambuliwa. Walipofuta mikutano, mapambano yakaendelea, wakawakamata kina Mandela, kina Ahmed Kathrada na wenzake wakina Govan Mbeki, wakawafunga, wakina Walter Sisulu wakawafunga gerezani kwa miaka 27. Mapambano yakaendelea, wakafuta ANC, chama cha kina Mandela. Mapambano yakaendelea, chama hakipo. Wakasema hata watu watatu wanne hawaruhusiwi kukutana watu weusi. Watu weusi wakabuni mbinu, wakaunda timu za mpira. Wanapoenda kucheza wakati wa half time wanazungumza mambo ya ukombozi, sio mambo ya mpira, kwamba hawa makaburu lazima waondoke. Wakafuta timu za mpira, watu wakakutana kwenye misiba. Wakikutana misibani, huyu mwenzetu ameshakufa, ni kweli tunamlilia, anatangulia mbele ya haki, lakini tunapanga mapambano kwa ajili ya walioko hai, lazima tuwakomboe. Kukawepo na church movement, ndio wamepatikana watu kama Askofu Desmond Tutu anayesema ukinyamazia, ukiona tembo amekaa juu ya sungura, tembo na ukubwa wote, na wewe ukanyamaza ukajifanya uko neutral, sio kweli. Wewe uko upande wa mdhalimu ambaye ni tembo anayemkandamiza asiyekuwa na nguvu. Kwa hiyo hata viongozi wa dini wanaojifanya wako neutral wakati wanaona haki inakanyagwa, wakati wanaona watu wanauawa, wakati wanaona watu wanatekwa, sio kwamba wako neutral, wako upande wa mdhalimu ambaye ni Chama cha Mapinduzi. Na tunawapongeza viongozi wachache wa dini ambao ni majasiri, ambao wanasimama wazi kukemea udhalimu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa ndugu zangu, hii ni mojawapo ya njia ambayo iende nchi nzima kutumia nyie na vyombo vya habari. Watu wa CHADEMA waendelee na vikao nchi nzima kupitia CHADEMA family, wazibe maeneo yote ya watu ambao aidha kwa njia moja au nyingine wamenunuliwa au wamehama, wazibe mapengo ya uongozi, chama kiwe tayari full kama kilivyokuwa. Na bahati nzuri Watu waliotoka ni wachache sana. Kwa hiyo watu waendelee na hiyo kazi, na mimi nawapongeza. Na kwa sababu nimekuja kwenye CHADEMA family, na mimi nitawachangia kwenye CHADEMA family yenu ili muendelee vizuri. Sasa nataka kusema mambo mawili ambayo nilipanga. Kumekuwa na upotoshaji mwingi sana kuhusiana na no reforms no election, ambao kwa kweli Watanzania wanaiunga mkono sana. Hakuna chama chochote nchi hii, chochote ikiwemo CCM, kinachoweza kutangaza mkutano Mkendo pale watu wakaenda hivi hivi. Ni CHADEMA tu. CCM ikitangaza itasomba watu kila sehemu. Hawa vikaragosi wengine wanaotumiwa na CCM, wao hata hawana wa kusomba. Uongo kweli? Hata wakiwa na nia au si nini, hawana watu. Tulipokuwa kwenye ziara mliona wanajitutumua, sio? Leo hatuko kwa wakana hutubia watu wawili watatu, wanashusha si nini yao kwenye mashule huko, watoto wakashangae, sio? Na sisi hapo tunapiga nyomi. Musoma hapa tulikuja, mvua inanyesha, watu wako uwanjani wananyeshewa na mvua. Sio jambo la kawaida. Nyie mnaweza kufikiri ni jambo la kawaida, lakini message mliotuma kwa mtawala ni message kubwa sana, na ndio inayowatisha kwamba watu wananyeshewa na mvua, hawajalipwa, wameenda wenyewe, alafu wananyeshewa, wanaandamana, kwa sababu CHADEMA iko kwenye mioyo ya watu na CHADEMA ndio itakomboa nchi hii. Sasa kwa sababu kumekuwa na upotoshaji, niseme mambo mawili ya mwanzo. Cha kwanza, msimamo wetu kama chama na ambao unaeleweka ni kwamba hakuna uchaguzi kwenye nchi hii bila mabadiliko ya sheria na kanuni ambazo zitaruhusu watu kuingia kwenye uchaguzi na kura ihesabiwe. Na huo sio msimamo wa CHADEMA, ni msimamo wa katiba ya nchi yetu. Ibara ya 8 inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Hiyo ni katiba inasema hivi. B, lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. C, serikali itawajibika kwa wananchi. Katiba inaposema kwamba wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote, maana yake nini? Kwamba wewe kupitia kura yako ndipo anapoweza kupatikana kiongozi. Wewe ndio unaweka kiongozi madarakani, bila wewe hakuna kiongozi. Ndio maana ya neno msingi wa madaraka. Msingi huo ndio unabeba nyumba. Ukisema nyumba hii imejengwa kwenye msingi, maana yake nyumba ndio inabebwa na msingi. Kwa hiyo wewe ndio unayeweka kiongozi. Bila wewe, kama hakuna msingi, nyumba itakaa? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Huo msimamo tunaochukua kwamba tunataka katiba yetu iheshimiwe ya sasa na ubovu wake, wananchi waendelee kuwa msingi wa mamlaka. Ndio maana ya no reforms no election. Kama ibara ya 22 ya katiba, ibara ya 21 I mean, bila kuathiri masharti ya ibara ya 39, 47 na 67, katiba hii na sheria za nchi kuhusiana na masharti ya kuchagua na kuchaguliwa na kuteua na kuteuliwa, kushiriki katika shughuli za utawala wa nchi. Kila raia wa Jamhuri ya Muungano anayo haki ya kushiriki katika shughuli za utawala wa nchi, ama moja kwa moja kwa kupitia wawakilishi waliochaguliwa na wananchi kwa hiari yao, Kwa kuzingatia utaratibu uliowekwa na sheria au kwa mujibu wa sheria hii. Wewe una haki ya kushiriki kuongoza nchi hii, ama kwa kuchagua mwakilishi wako uliyemweka kwa hiari yako, katiba inasema hivi, au wewe mwenyewe kwenda kugombea na ukapigiwa kura. Leo watu wa CHADEMA wanapoondolewa wasigombee, wanakatwa majina. Hapa Musoma ilikuwaje uchaguzi uliopita Novemba 27, 24, watu hawakukatwa majina hapa, mitaa ikapita bila kupingwa. Hiyo ni 2024 mwaka jana. 2020 ilikuwaje? Madiwani wetu waliondolewa. 2019 ilikuwaje? Hivyo hivyo, si ndio? Chaguzi ngapi? Katiba yetu inasema tuna haki ya kushiriki moja kwa moja kwa kuchagua au kwa kuchaguliwa. Wewe ushiriki kuendesha nchi. Ukinichagua mimi nawajibika kwako. Kwa hiyo badala ya wewe kwenda bungeni, umenituma mimi niende bungeni kwa niaba yako. Kwa hiyo wewe unashiriki kuongoza nchi. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Kama Samia anakiuka hii, wanaondoa watu wasigombee, wanakata majina ya watu, wametengeneza kanuni ambazo zinaiba uchaguzi. Na kuna vyama vikaragosi wa CCM wanasema si wao tutakwenda kushiriki uchaguzi hivyo hivyo ulivyo, au mara tutalinda si uchaguzi. Unalindaje kitu ambacho kimeshaibiwa? Unalindaje? Hii hapa ni sheria ya uchaguzi, labda kama hawajasoma sheria ya uchaguzi 2024 hii hapa kifungu cha 92. Mimi nimegombea mara kadhaa na nasikitika, hata nimemsikia rafiki yangu mmoja ni mwandishi wa habari eti ni mchambuzi. Jamani, mkipewa hizi hera ficheni hata aibu, mna watoto. Anasema mabadiliko yaliyopo, hata kanuni zimefanyiwa maboresho na nini. Nimemsikia mzee mmoja ambaye namheshimu sana, baadaye nitampigia simu, anasema kimsingi kilichopo ni tatizo la maadili kwenye kusimamia uchaguzi. Sio kweli. Sio tatizo la maadili peke yake. Ni kweli kuna tatizo la maadili, kwa sababu CCM imefundisha watendaji kuiba kura, ambao huko nyuma haikuwa hivyo. Haikuwa tatizo la mfumo, ilikuwa ni eneo na eneo na eneo wanaiba kwa kusukumwa. Uongo kweli? Lakini sasa ni mfumo. Magufuli aliita watendaji nchi nzima Ikulu, na akawaambia nchi ikiwa inasikiliza kwamba nimekupa gari, nimekupa nyumba, si nimekupa nini, alafu utangaze mpinzani. Mlisikia hamkusikia? Baada ya hapo nini kilitokea? Kukata watu, mara wakurugenzi wanakimbia ofisini wasikabidhi wagombea wa upinzani fomu, mara vituko vingi vya aibu sana. Na imeendelea huo mfumo, ameurithi Samia. Sisi tulikuwa naye Ikulu tarehe 24 mwaka 22 akatuahidi, hakuna kilichofanyika chini yake, yamerudiwa yale yale. Sasa ndugu zangu, kwamba tatizo la uchaguzi ni tatizo la maadili peke yake, anadanganya watu. Kwa mfano kifungu cha 92 cha sheria kinasema hivi: kwa kuzingatia masharti ya kifungu kidogo cha pili, kura zote za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani zitapigwa katika kituo cha kupigia kura, zitahesabiwa katika kituo hicho cha kupigia kura. Isikilizeni vizuri. Huko nyuma kura zote zilizokuwa zinapigwa zinahesabiwa kwenye kituo, zinahesabiwa mle mle, matokeo yanabandikwa nje ya kituo na zinatangazwa pale nje ya kituo. Sasa hapa wameweka kifungu cha pili, mkisikilize, bila kujali kifungu cha pili ambacho ndio wamekitaja pale juu, masharti ya kifungu kidogo cha, bila kujali masharti ya kifungu kidogo cha kwanza ambacho kinasema kura zitapigwa na kuhesabiwa kwenye kituo. Sasa hapa wanasema bila kujali masharti hayo ya awali ambayo wameshaweka, tume au mkurugenzi wa uchaguzi au msimamizi wa uchaguzi, msimamizi wa kituo sasa kwa maana hiyo, anaweza kwa sababu za kiusalama, ufinyu wa nafasi ya kuhesabia au huduma nyingine au kwa sababu nyingine za msingi, kueleza kuwa kura za vituo kadhaa vya kupigia kura vilivyo karibu na vituo, kuelekeza, yani wewe nirudie ili tuelewane, bila kujali masharti ya kifungu kidogo cha kwanza, tume, mkurugenzi wa uchaguzi au msimamizi wa uchaguzi anaweza kwa sababu za kiusalama, moja, ufinyu wa nafasi ya kuhesabia au huduma nyingine au kwa sababu nyingine za msingi, kuelekeza kuwa kura za vituo kadhaa vya kupigia kura vilivyo karibu na vituo vyote vya kupigia kura katika eneo la uchaguzi au mchanganyiko wa maeneo ya uchaguzi yaliyo jirani zitahesabiwa katika sehemu moja. Mnaelewa maana yake ni nini? Kwamba kuna masharti mangapi? Matatu. Kwamba sababu za kiusalama, ufinyu wa eneo
Finyu au huduma nyingine.
au huduma nyingine au sababu nyingine yoyote atakayoona msimamizi, anaweza kusema hivi, kura zote zilizopigwa kwenye kata ya Kigera Ituma, si kuna kata inaitwa Kigera Ituma hapa Kigera, si ndio? Kwenye kura zilizopigwa kwenye kata ya Kigera zikahesabiwe
Mwigobero.
manispaa, kwa sababu hapa ameona kuna ufinyu wa nafasi au kuna shida ya usalama au kuna sababu nyingine za huduma. Sasa unajiuliza,
Finyu wakati wa kupiga mbona ilikuwa finyu?
unaweza kwa nini uweke kituo cha kupigia kura ambacho kina ufinyu, ambacho hakiwezi kuhesabia kura? Yaani kama watu wanaingia kupiga kwenye kituo, lakini baadaye hicho kituo eti kinaonekana ni finyu kwa kuhesabu tu. Mimi nimewahi kuwa wakala, nimekuwa wakala wa marehemu Chacha Wangwe kibanda cha maziwa, na nimesimamia hata kura zangu. Nimekuwa wakala wa majumuisho wa Nassari, Joshua Nassari alipotangazwa ubunge, mimi ndio nilikuwa wakala wa majumuisho. Kituo gani kinaweza kuwa na nafasi ya watu kupigia kura alafu inapofika kuhesabia kura kiwe finyu? Si kama mnanielewa? Anaendelea kwa kusema watu wajinga, natumia neno, wanasema huko nyuma watu walikuwa na tangazo. Actually hapa tulipo sasa tumerudi nyuma kuliko tulivyokuwa mwaka 95. Badala ya kuprogress, Magufuli na Rais Samia wameturudisha nyuma kuliko tulipokuwa mwaka 92 tunaanza vyama vingi. Mimi nimegombea udiwani na nikawa diwani wa kata ya Tarime mjini mwaka 2008. Wakala wa kusimamia kituo, wakala ni wa kwangu mimi mgombea. Wakala anakwenda kusimamia maslahi yangu na ya chama changu. Wakala haendi kusimamia maslahi ya mkurugenzi. Wakala wa CCM anakuja kusimamia matokeo ya mtu wa CCM, sio ya mkurugenzi. Mkurugenzi naye ana mwakilishi wake pale ambaye ni msimamizi wa uchaguzi. Lakini inakuwaje mkurugenzi ambaye ana msimamizi wake anataka pia akontrol mawakala wa vyama, wakala wangu mimi? Yaani kwamba ananiambia lazima amwapishe, asipomwapisha mimi sina wakala. Sasa huyo wakala ni wa kwangu wa mkurugenzi? Si kama mnanielewa hivi? Mnaelewa vizuri ninachokizungumza? Alafu kuna mpuuzi mmoja, tatumia neno mpuuzi, anasema anaweza kulinda hizi kura. Wakurugenzi wakiamua wasiapishe au mawakala wote.
Maana ni hiari.
Hilo la kwanza. Pili, mimi nilipogombea mwaka 2008 na mwaka 2015 na mwaka 2010, sisi tunaweza kupeleka mawakala. Hii kata ina vituo vingapi vya kupigia kura? Eti mwenyekiti? 8. Unaweza kuamua ukapeleka kuapisha mawakala 30 kwa mtendaji. Alafu wewe siku ya kuingia kwenye kituo ukaamua naye taka aingie kwenye kituo cha shule ya msingi Kigera ni Mwembe, ni mzee Georges, ni Chacha Heche au ni nani, wewe mwenyewe.
Lakini leo wanakuambia kama kuna vituo 8 upeleke watu 8 kuapishwa, na huo umetaja huyu George ataingia kituo cha shule msingi A, huyu Chacha ataingia kituo cha shule msingi B. Huyo ni wakala wako au ni wa kwao? Uandike na namba yake ya simu. Wao sasa wanaweza, na unampeleka siku 7 kabla ya siku ya kupiga kura. Maana yake nini hapo? Wamteke, wamuue, wafanye nini, alafu waseme siku za kuapisha zishafanya nini? Shakwisha. Zamani ulikuwa unaapisha mawakala wengi, hawajui hata utakayeingiza kwenye kituo, kwa hiyo hawahangaiki na mawakala. Haya, kanuni ya 16. Kanuni ya ngapi? Ya kanuni hizi tulizokataa kusaini inasema hivi: wakala haruhusiwi kuingia kwenye kituo na simu au kifaa chochote cha kurekodi cha kielektroniki. Karne hii ambayo serikali inafanya kazi kwa mtandao, alafu matokeo ya kura ni kitu cha wazi, sio cha siri. Kwa nini uzuie wakala wangu kuingia na simu kwenye kituo? Huyu wakala akipata tumbo la kuhara anataka sisi binadamu, unaweza kutoka hapo kaingia kwenye kituo, hata kafia kwenye kituo, akaugulia kwenye kituo, akakwambia njoo unibadilishe ulete wakala mwingine, atakupigia kwa kutumia simu ya nani? Mnanielewa vizuri? Kwa hayo ni maandalizi ya watu wanaiba uchaguzi kwa kanuni. Kwa mtu anayekuambia atalinda kura, anazilindaje kura ambazo zimeshaibiwa kama zitakuwepo? Watu wa Musoma, mnanielewa? Sisi viongozi wenu tuna akili na tunajua na tumejiandaa kupigana mpaka tubadilishe nchi hii. Hatuko tayari kusafisha uchafu wa CCM. Sikilizeni niwaambie. Na hata sasa niambieni nyie, hata tukisema hatutafanya chochote, na cha kufanya tunacho. Si wanasema hatuna cha kufanya? Wasubiri. Polisi ndio watazuia uchaguzi, wala sio sisi. Mimi nawaambieni. Mmenielewa vizuri? Mmeelewa maana yake? Hautafanyika. Tukisema hivi,
Kera hiyo.
tungesema engine tuache, tazungumza huko mbele. No reforms, no reforms. Tuseme ukweli, tuseme tu ukweli, ukweli wa Mungu. Hivi CHADEMA isiposhiriki uchaguzi, CHADEMA isipokuwa kwenye baroti, kuna watu watapiga kura nchi?
Hana kwa.
Sema tu ukweli. CHADEMA isipokuwa kwenye uchaguzi, kuna watu watapiga kura nchi? CCM wenyewe wanaomba sisi turudi kwenye uchaguzi, kwa sababu hata kura yao sasa tumeikata. Kwa sababu tusipokuwepo, hata vile virusho wanavyopeana vya hapa na pale vya kufanya kampeni havipo. Uongo kweli? Wao wenyewe mimi wananipigia na niambia msituraze njaa bana. Nyie msipokuwepo tumeisha. Uongo kweli? Nani hapa atasimama hapa Musoma ashawishi watu CHADEMA haipo hapa? Uchaguzi unakuwa mzuri kama kuna ushindani. Na wewe Rais Samia umebandika mabango nchi nzima. Wewe mwenyewe umemkamata Lissu umemweka ndani. Umenunua si baiskeli, si unaogopa nini? Kama unajiamini weka uwanja hivi. Uongo kweli? Si wamesema wana wanachama milioni 13? Sasa wanaogopa nini? Juzi juzi Yanga na Simba kulipokuwa na no reform, Yanga wenyewe walipiga no reform, Simba walipiga no reform. Uongo kweli? Mpaka mabadiliko waliokuwa wanataka yakafanyika. Refa akatoka Misri, mechi ikapigwa dakika 90. Sisi Simba tumegongwa kwenye ile mechi vizuri kabisa. Umesikia kelele? Umesikia kelele? Tumetulia kimya. Hata mwenyekiti wangu ni Simba hapa na mimi. Tena sio Simba, mimi sio Simba yule wa nini? Wa maneno maneno. Mimi ni Simba mwanachama wa kadi. Sawa sawa.
Hii hapa. Sio? Tumegongwa vizuri. Si tulipigwa mbili, si ngapi? Mimi hata sitaki kujua. Na tukakoswa koswa vibaya sana. Uongo kweli? Umesikia kelele? Huo ndio uchaguzi tunataka. Kama mpira ambao ni burudani tu, watu wanaweza kufanya mambo kama hayo ili haki itendeke. Inakuwaje kwenye maisha yako ambayo unachagua mtu akasimamia elimu ya mtoto wako, akasimamia matibabu yako, akahakikisha unalala pazuri? Hapo ndipo unapohitaji mtu ambaye utamwamini. Uongo kweli? Kwa hiyo tunahitaji mabadiliko ya uchaguzi kwanza, ya sheria na kanuni. Sisi CHADEMA tuko tayari. Au mnasemaje Kigera? Sisi tuko, sio kesho, tuko tayari leo. Yaani kwamba kama kuna mabadiliko, kipyenga kipulizwe, tuingie. Na hata sisi, hata wakikaa na Lissu, lakini wametufanyia mabadiliko, tutampelekea fomu atajaza akiwa gerezani, na atawanyosha akiwa gerezani, anatoka akiwa rais.
Kutoka kuwapa.
Uongo kweli? Yaani wafanye mabadiliko, sisi fomu tutampelekea Ukonga, atajaza akiwa gerezani, atatoka siku ya kwenda kuapa, anaingia Ikulu moja kwa moja. Maana yake tutawanyosha vibaya sana. Uongo kweli? Kwa hiyo ndugu zangu, hii hapa ni sheria inayoitwa sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi. Tume Huru. Sasa naweza kuisoma yote, ni ndefu, lakini hii sheria inaeleza namna ya kupata mwenyekiti wa tume na makatibu wa tume, ibara ya kwanza, ibara ya pili, sijui inaitwa sheria gani, namna ya kupata sijui nini, kuanzishwa na muundo wa tume. Kutakuwa na tume ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano inayoanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 74(1) na ya katiba ambayo itajulikana kama Tume Huru ya Uchaguzi. Tume itakuwa na mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wajumbe wengine watano wa kuteuliwa na rais. Rais atateua wajumbe wa tume kama ifuatavyo: mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume kutoka miongoni mwa majina yatakayopendekezwa na kamati ya usaili ya kuanzisha masharti ya ibara ya 74. Wajumbe wengine wa tume kutokana miongoni mwa majina yatakayowasilishwa na kamati ya usaili baada ya kufanyiwa usaili. Sasa hii sheria yao pamoja na mapungufu yake mengi, na ni sheria ya kijinga ya hovyo, inasema hivi: mwenyekiti wa tume atapatikana kwa usaili, kwamba watu wataomba, watapendekezwa, wataenda kwenye kamati, watahojiwa, majina yatapendekezwa, yataenda kwa rais, rais atateua miongoni mwa yale majina yaliyo kwenda kwake, na wajumbe hivyo hivyo. Sasa hivi kuna mwenyekiti wa tume anaitwa Jaji Mwambegele. Jaji Mwambegele alifanyiwa usaili lini? Amewahi kufanyiwa usaili? Yaani hata hiyo yakini macho tu. Sheria yao inasema mwenyekiti wa tume atafanyiwa nini? Sasa huyu wa sasa hajafanyiwa usaili. Katibu ambaye ndio mkurugenzi wa tume Bwana Kailima hajafanyiwa usaili. Wajumbe watano ambao ni makamishna watano hawajafanyiwa usaili. Rais anapaswa apelekewe majina, kamati ya usaili imeshawafanyia, na hiyo kamati inaelezwa itakuwa si na jaji gani, si jaji mkuu, si nani nani, inaeleza. Ningeweza kuwasomea yote, lakini wao ndio wanafanya usaili, wanapeleka majina kwa rais ateue miongoni mwao. Sasa haya majina yote, hiyo ndio sheria ambayo tunaambiwa imetungwa, tume huru, ndio mnayosikia mabadiliko. Sasa inasemaje? Kifungu cha 27 kinasema hivi: mara baada ya kuanza kutumika kwa sheria hii, mtu yoyote ambaye ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti au mjumbe wa tume ataendelea kushikilia madaraka hayo hadi pale ujumbe wake utakapokoma. Kwa hiyo tuna sheria mpya inaitwa sheria mpya ya tume huru. Tunaambiwa tume huru.
ya uchaguzi. Lakini kwenye hiyo sheria kifungu cha 27 kinasema wale waliokuwa viongozi wa ile ambayo haikuwa tume huru wataendelea kubaki kuwa viongozi mpaka uteuzi mpaka madaraka yao yatakapokoma. Sasa madaraka yao yanakomaje? Ukisoma ibara ya 8 ya sheria hii inasema aidha amekufa au amekuwa kichaa au amejiuzuru au ameugua ameshindwa kutekeleza majukumu yake au muda wake umeisha kawaida. Kwa hiyo tunaambiwa tuna tume huru, lakini viongozi ni wa ile ambayo haikuwa tume huru. Sasa ndugu zangu, ujinga kama huo nani anaukubali kwenye dunia hii? Hivi mnanielewa vizuri? Ndio maana kwenye hii tume yupo mtu anaitwa Omari Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM mstaafu. Anaweza kumtendea Tundu Lissu haki? Anaweza kumtendea Heche haki? Ramadhani Kailima, mwanachama wa CCM, anaweza kututendea sisi haki? Jamani, mnanielewa vizuri? Tukisema no reforms no election, mnaelewa maana yake? Haya, juzi wamechukua fomu watu wa CCM. Miongoni mwa watu waliochukua fomu ni aliyekuwa katibu wa tume au mkurugenzi wa tume Mahera. Kwa hiyo sisi tulikuwa kwenye uchaguzi ambao mwanachama wa CCM anatusimamia sisi tushinde uchaguzi. Tunashindaje uchaguzi? Alafu licha ya hivyo, kuna watu wengine mimi nasema wajinga, na wanielewe tunapotumia, kwa sababu wanakera sana. Wanasema sisi tuende kwa mesi ya CCM, tuende kwa huruma ya CCM. CCM inapotaka itupe wabunge si wawili, watatu, wanne. Na nimemsikia mwingine anasema hata tukipata wabunge watano tu tutazuia. Anatoa sheria eti sheria mbovu si ya sheria mbovu ya usalama wa taifa imepitishwa kwa sababu hakukuwa na wabunge wa upinzani. Ujinga tu, nafikiri Watanzania hawana akili. Tulikuwa bungeni wabunge 105 wa upinzani, lakini CCM walipitisha bajeti zote za hovyo kwa sababu walikuwa na wingi, tyranny of number, walikuwa wanatuzidi. Wako na kura zaidi ya 270, sisi tuko 105 tu. Spika anakaa pale juu anasema wanaosema ndio waseme ndio, ndio, wanaosema sio, sio, wanaosema ndio wameshinda. Sasa huyu mtu mwongo huyu anatuambia sisi akiwa na wabunge watatu eti watakuwa na sauti kuliko wabunge wa CCM 105.
Pigania utumbo.
Pigania tumbo. Sheria mbovu ya mitandao ilipitishwa tukiwa bungeni tuko 105. Sheria mbovu ya vyombo vya habari ilipitishwa tukiwa bungeni, tukapigana tukashindwa. Watu walitekwa, tukaingiza hoja ya Ben Saanane. Watu waliuawa Mkiru, tukaingiza hoja. Wakina Azory Gwanda, tumeingiza hoja. CCM wanatumia spika hata mkiwa na namba kama spika ni wa kwao, tulia, yule anakuwa kama jiwe, hasikii, haelewi. Wakapitisha maovu yote hayo tukiwa pale bungeni. Licha ya hivyo, anaposema uongo kwamba akipata wabunge watano, leo huyo anayesema hivyo wana wabunge wanne kutoka Pemba. Mbona hawajazuia hiyo sheria? Au hao sio wabunge? Anataka mpaka yeye awemo kwa sababu zake, anajifanya kwamba tuchagueni. Sisi tunataka sheria ibadilike, tufanye total overhaul ya nchi hii. Hii nchi haihitaji kuzibwa viraka. Hii nchi inahitaji total overhaul. Sema total overhaul. Nchi hii inahitaji total overhaul. Samia aende kwao Kizimkazi, tuwe na rais, tuwe na bunge, tubadilishe nchi hii, watu wetu waishi vizuri, ndicho tunachohitaji. Halafu niwaulize, juzi ile jimbo la mkwe wa rais linaitwa nini?
Chengerwa nani? Mkuranga.
Mkuranga, si Rufiji?
Rufiji.
Mkwe wa rais Mchengerwa amemzuia CCM mwenzake kuchukua fomu. CCM mwenzake, mnaelewa vizuri? CCM mwenzake ameenda kuchukua fomu, wamemnyima fomu.
Mpaka kelele ilipopigwa ndio wakampa fomu sijui. Sasa sisi tuliosoma Biblia, Yesu akawauliza sehemu fulani kwamba kama wanautendea mti mbichi namna hii, itakuwaje kwa mti mkavu? Kama wao kwa wao wanatendeana hivyo, wewe mtu wa CHADEMA watakufanya nini? Kuna watu wa CCM wakubwa tu, wakati fulani utaficha ficha mambo yatafumuka. Simesikia mkubwa mmoja amesema, oh, mimi nimeresign, na wakati alikuwa amesema bungeni atachukua fomu. Mnaelewa nini kilichotokea? Naye kaenda kule kanyimwa fomu. Kuna mambo humo ndani humo. Mnanielewa vizuri? Na kuna mtu ambaye naye kachukua fomu, wakamkamata wakamweka ndani asiende kwenye usaili. Kuna sio CHADEMA tu inayohitaji reform, hata CCM wanahitaji reform na wanatuambia hivi. Kwa hiyo reform tunazozipigania sio za CHADEMA peke yake, ni reform za nchi hii ili uchaguzi uwe na maana kwa ajili ya nchi hii. Hebu ngoja niwaulize, ulishawahi kuona wapi kwa mfano eti fomu zichukuliwe hapa na wanachadema 100 au 10 wa Musoma, alafu majina ya watu 10 yaende taifa, alafu taifa ndio eti lirudishe watu watatu, eti chagueni miongoni mwa hawa? Wewe kule taifa, ngoja niwaambie, kwa mfano wajumbe wa kamati kuu ya CHADEMA ilivyo, kuna mjumbe anatoka kanda ya kati Dodoma, kuna mjumbe anatoka Pwani, kuna mjumbe anatoka Nyasa kaskazini, si wapi, na kuna wajumbe wengine wamechaguliwa randomly. Na huyo mjumbe anajuaje kwamba huyu Mwembe ndio watu wa Musoma wanamuhitaji? Ndio maana zamani mnapiga kura za maoni zinaenda, nyie mmerenki maoni, kura za nini? Maoni ya nani? Maoni ya wananchi, kwamba nyie mnaotoka. Ndio maana mnapotoka huko kwenye matawi kata, mnakuja kupiga kura, sio maoni yenu. Mmesikiliza mnaokaa nao wanakuambia tuletee Heche tu. Mkija kwenye chama mkienda tofauti. Mwaka 2010 nilipokuwa nagombea ubunge, niliwaambia watu wa Tarime pale kwamba sikilizeni, sisi CHADEMA tumejikusanya hapa kupiga kura za maoni, maoni ya wananchi. Wananchi wakikwambia tuleteeni mchicha, msipeleke kisamvu. Na ukaenda eti kueleza eti hata hiki kisamvu ni mboga za majani tu kama mchicha. Wanaelewa ladha ya mchicha na wanaelewa ladha ya kisamvu. Msifanye makosa. Hawakusikia, tukapigwa chini 2010. Kwa hiyo mnapopiga kura za maoni, mnapeleka signal taifa kwamba mtu watu anayempitisha ni huyu, na taifa alipaswa kupinga. Sasa CCM ni tofauti, yaani hata kwao ndani hakuna hata kura za maoni. Kwa hiyo ni kikundi katakaa kanapeleka watu watatu watatu kwamba lazima miongoni mwa hawa ndio tunataka. Na tena wakishamaliza wale miongoni wanapelekwa, hata wale miongoni wakiona yule wanayemtaka hayumo wanakata tena wanapeleka mwingine. Si kama mnanielewa? Kuna chama hapo? Kuna chama hapo? Yaani mtu anatoka Zanzibar, si mjumbe wa CCM mwingine anatoka si Iringa, si mwingine, anajuaje watu wa Tarime wanataka nani kuwa mbunge wao? Kwa sababu mbunge ni mwakilishi. Is a representative, is a taxpayer representative. We trust you. Tuna benki kwako ukatusimamie. Wewe unatoka Iringa, wewe unatoka Zanzibar, si unatoka wapi? Umekuja kwenye kamati kuu ya CCM. Unajuaje watu wa Musoma hapa wanasema nini kuhusu mimi ili unipitishe? Kwa hiyo majina eti yanapelekwa kule, wanarudisha watu watatu kule. Kwa uchaguzi sio kwamba ni kwa CHADEMA tu unabakwa. Ni watu wanapanga syndicate ya nchi hii, wanapanga cronies wao namna ya kuiba nchi hii. Wanapanga mpaka sasa wameshajua wewe utakuwa mbunge, wewe utakuwa mbunge wewe, kwa sababu wewe utakurudisha. Kwa hiyo jipange namna ya kusaidiana kuiba nchi hii. Sisi lazima tukatae hicho jambo. Na wale CCM wanaofikiri wanaonewa, wasifikiri kukaa kimya kutawasaidia. Sikilizeni niwaambie. Watu wametekwa hapa, watu wamefanyiwa vitendo vya kijama, wengine wamefanyiwa vitendo vya kifirauni, sodomy kwenye nchi hii.
Wakanyamaza wakifikiri ndio nani. Juzi yule dada anaitwa Agather Atuhaire kutoka Uganda waliokuja kwenye kesi ya Rusi na Boniface Mwangi wamesema kwamba wamefanyiwa vitendo vya unyama vya sodomi kwenye nchi hii. Tumefikia sehemu vyombo vyetu vya dola watu wanafanyiwa sodomi kwenye nchi hii. Ukisema sio aibu, unasaidia mwingine asifanyiwe hivyo. Ukija sana. Lakini nilitaka niseme hayo na nafikiri mmenielewa. Tunaposema no reforms, no election, tuna hoja zaidi ya 200 za kwa nini tunapinga masuala haya. Na tukiacha nchi hii kwenye mikono ya hawa watu chini ya Rais Samia, nchi inaenda kaburini kesho kutwa. Mwelekeo wa nchi hii ni kwenda kuzimu tusipoiokoa. Uchumi unaenda kuzimu, maisha ya watu yanaharibiwa, watu wanatekwa, barabara zinaharibika, wakandarasi wameondoka, hakuna mkandarasi wa SGR, hakuna, kila kitu kinaenda kusimama. Lazima tuokoe nchi hii, ni jukumu letu. We mzee, unaogopa nini we duniani hapa? Unaogopa kufa? Ukishazaliwa hapa duniani, jambo moja la kuwa na uhakika nalo tangu siku ya kwanza ulipodondoka ni kifo. Mengine hayo unaweza kubahatisha. Kifo hakibahatishwi, kiko pale kimesimama tuli, kinakusikiliza siku yako Mungu aliyokuandikia, utaondoka tu. Ujifiche uvunguni, ufanye nini, kitakufata huko uvunguni. Simameni imara, muwe majasiri, zungumzeni na watu, tunaungwa mkono, msiache. Nendeni kwenye vijiwe, chapisheni mambo haya, waelezeni watu wajue. Mwembe, wewe ni mwandishi mzuri, waelezeni watu waelewe hizi sheria, wasipotoshwe. Kwa nini tunapinga haya mambo? Kwa nini tunasema haya mambo hayakubaliki? Kwa nini tunasema no reforms no election? Zungumzeni na watu, tubadilishe nchi hii. Tuna uwezo huo, na tukibadilisha nchi hii mtaishi kwa raha, na wahakikishieni, kwa sababu tuna uchumi wa kufanya hivyo. Mungu awabariki sana. Wazungu wanasema no representation no taxation. Bila kuwa na uwakilishi hakuna kulipa kodi. Unalipa kodi, nani akaisimamie? Kwa sababu kama huna mbunge, huna diwani, nani atasimamia hiyo kodi unayolipa? Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.